Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mtandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kuna peji moja hapa ya udaku imeweza kuposti video ikimuonyesha mwanadada huyu Kajala Masanja akiwa amebeba mtoto na watu wakisema kwamba inaonekana si kweli Kajala kile kitu ambacho aliweza kukiandika siku mbili tatu hivi nyuma za kusema kwamba anahitaji kupata mtoto tena sasa hivi, anahitaji kupata mdogo wake na Paula na sio tena kuanza kutumia mambo ya P2, na kusema kwamba mambo ya P2 tupilia kule, hataki tena kutumia P2 kwa sababu inamzuia asipate mtoto. Kwa hiyo lazima afanye juu chini aweze kupata mtoto. Watu wakasema kwamba inaonekana ulikuwa unatumia P2 ili Harmonize asipate mtoto na wewe, au wengine wanasema kwamba Harmonize ndo alikuwa anamwambia atumie P2 ili wasizae mtoto. Lakini mtu ana mtazamo wake juu ya hilo ambalo aliweza kuelezea Kajala Masanja. Sasa hii video bana imeweza kupata comments nyingi sana baada ya kupost kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story akionyesha amebeba mtoto, amekabeba katoto kadogo kale na anafurahia kweli kweli, na of course inaonekana anatamani kupata mtoto mwingine tena mdogo wake na Paula. Tutakuwekea video hiyo uweze kuiona. Lakini pia tutasoma comments za watu ambazo zimejitokeza hapa nyingi kweli kweli wakijaribu kusapoti hili swala ambalo huyu hapa ameliandika kwamba inaonekana mwanamke anatamani kupata mtoto mwingine tena, anatamani kuwa na katoto kingine tena kadogo kake na Paula Masanja. Tuangalie kwanza hizo video ambayo imeweza kupostiwa, vile tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya kuwa wameposti hiyo video. Kama toka angalia video huyu akaja kusema kwamba Kajala inaonyesha anatamani sana mtoto wa pili, ila ndo bado, ila ndo hivyo. Niva alishasema Niva Hawezi kupata, umri hauruhusu tena. Nadhani Niva ni mwigizaji, alisha kusema kwamba umri wake Paula, sorry, mamake na Paula ambaye ni Kajala Masanja si wa kupata mtoto tena, umri umeshakwenda. Kwa hiyo labda waachie akina Paula, umri wake umeshakwenda, ni mtu mzima, lakini bado sidhani kama menopause imeshafikia, kwa sababu miaka 39 naelekea 40 bado sana. Kama ikiamua kupambana kwa muda huu ambao umebakia miaka mitatu hivi, 39, 30, 40, 41 mpaka 43 hivi, anaweza kapata mtoto mwingine tena, inawezekana kabisa na wala haipingiki. Wanasema kwamba kwa hiyo mnataka kusema betri haingizi chaji au mnataka kuniambia nini? Kwamba Kajala hawezi kubeba mimba tena au mna wivu tu jamani? Wanasema Niva ndo akasema hivyo kwamba hawezi kubeba mimba huyu mwanamke, umri umeshakwenda. Wanasema kwamba hapana bana, Kajala bado uwezo wa kuzaa nao kwa sababu umri wa menopause bado hujafikia. Kwa hiyo mimi naamini anaweza akazaa tena fresh kabisa. Wanasema kwani yeye ndio Mungu au Niva ni nani? Mungu akisema azae anazaa tu hata kesho, ni swala la muda tu. Mtu acheni makasiriko na wivu usiokuwa na maana. Wanasema kwamba kwa hiyo Niva ni Mungu mpaka aseme sasa kwa jina la Yesu atabeba mimba na atazaa kwa uwezo wa Mungu. Niva ni nani kwanza mpaka ampangie mtu maisha? Niva ni nani hadi aseme kwamba Kajala hawezi kuzaa? Lakini umri wake bado unamruhusu Kajala kuzaa, kupata mtoto mwingine, inawezekana kabisa, na sidhani kama hii issue inashindikana kwa Kajala kupata mtoto. Inawezekana kabisa kupata mtoto na maisha yakaendelea kama kawaida. Wanasema kama Niva ndo kashikilia kizazi cha Kajala au mnasemaje? Kwamba Niva ndo kashikilia kizazi cha Kajala au na anasema ana maana gani kusema hivyo? Kajala atazaa tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, atapata mapacha kabisa. Kajala wala usiwaze kabisa, japokuwa inaonyesha unatamani kuwa na mtoto bila mwanaume, ila utazaa mtoto endapo utaweka nia hiyo ya kupata mtoto, kwamba unatamani kupata mtoto lakini hauna mume. Inatakiwa utamani mtoto na mume ukiwa naye tayari. Sasa wewe unatamani mtoto wakati na mume hauna. Sasa utafaidikaje sio mtoto wako jamani? Watu wanakwambia inabidi upate mume ndio utamani kupata mtoto na sio utamani mtoto wakati mume hauna.
Wanasema kwamba ila Mungu akiamua azae hata kesho anapata mtoto, ni swala la muda tu. Akiamua hata leo anaweza akapata mtoto. Tusiongee sana, mapenzi ya Mungu ni mengi. Akimwamlia hata kesho tutamuona akiwa ni mjamzito na mtoto tayari yupo naye. Ni swala la muda tu. If God say yes, nobody can say no. Naamini hivyo kabisa na inawezekana akapata mtoto tena watoto wa uzuri kweli kweli. Huyu anasema kwamba mimi sitaki kuingilia mambo yao. Kama anataka mtoto ni yeye, kama hataki mtoto ni yeye pia. Sisi hayatuhusu, ni juu yake, kila kitu kiko juu yake, aamue asiamue ni juu yake. Anasema kwamba haya bana, msemaji wa familia ya Kajala kwamba amekwambia Kajala anataka mtoto au na kielehele tu na wewe. Anasema juzi, sijuzi tu katoka kusema alikuwa anakunywa sana pitu. Huyu Kajala nchi imtenge, alafu leo hii eti anatamani mtoto ila hajasema. Wasema na makonde na amekonda sana ama macho yangu jamani. Wasema njia zipo nyingi, anaweza kupandikiza mbegu pia akapata mtoto jamani, lakini kwa hiyo hybrid tena kwamba hana, okay, hana breed tena, okay. Wasema au ni stress inamsumbua, mbona kama vile kapungua sana, mimi namuona kapungua. Wasema kwani Niva ndio Mungu, ila binadamu ni wachawi jamani, yaani mnampangia mtu jinsi ya kuishi. We Niva ni nani mpaka umpangie mtu jinsi ya kuishi? Wasema kwamba usiwe kuwe na shaka dada yangu, hata utampata kwa neema ya Mungu tu. Malaika ya kaanga huyu, amtafute Niva haraka chapu, katoto atapata, pengine wanajua waganga. Wanasema kwamba kwani Niva kasema nini? Ana yeye ni nani? Kasema Niva, kwani yeye ni nani? Yeye ni Mungu ampangie mtu kuzaa mtoto? Wasema nilijua hana kizazi, kumbe umri tu. Wasema hajaamua tu jamani, umri haujakwenda, na huyu akiamua kuzaa anazaa tu. Wasema na mbona si alisema ako na miaka 29? Niva muongo, dada wa watu anaweza kupata mimba, aache ujinga, akwende huyo Niva. Mungu atamsaidia atapata mimba tu suni. Wanasema kwamba da, huyo Niva yeye ni Mungu hadi aongelee maisha ya watu. Wanasema kwamba aendelee tu kutamani, maana hawezi kumpata mtoto kirahisi. Aendelee tu kutamani, kwa sasa hivi umri umekwenda, hawezi kuwa na mtoto kirahisi rahisi tu. Wanasema kwamba ama ikue ama mtuulize ex wake kwa lile match la jana kati ya ex wake na Rayvanny. Wanasema kwamba Niva ni nani kwanza mpaka apangie watu kuzaa au kutokuzaa? Mungu akisema azae atazaa tu, wala hamna shida. Mimi naamini wakati wa Mungu ukifika ni wakati sahihi, atazaa na atapata mtoto tu, wala sio shida zetu sisi, hatutaki kujua hayo, mengine ni ya kwenu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Tokeli Mr Update wako wa kila siku. Tukutane kwa info nyingi nyingi zaidi. Ciao.